Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Stephen Nindi wakati wa uzinduzi wa kampeni maalum kuelekea msimu wa kilimo ijulikanayo kwa kauli mbiu Mali Shambani Silaha Mbolea.
Mali shambani, silaha yetu ni mbolea, kama ilivyo ada kwenye silaha, iwe kisu, iwe panga, iwe bunduki, iwe rungu, lazima kuwe na matumizi sahihi ya silaha hiyo. Na silaha zote ukiangalia za miaka 70 tofauti na miaka 80, za miaka 80 tofauti za miaka 90. Hivyo hivyo za mwaka 2000 kuna utofauti. Sayansi iko kubwa sana. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye mbolea kuna mabadiliko makubwa kwenye sayansi ya mbolea, kwenye brands, lakini pia kwenye matumizi yake. Kwa hiyo tunakaa na wananchi kuelezana mabadiliko yote haya ya sayansi ya silaha ya mbolea, lakini na upatikanaji wake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania TFC Bwana Samuel Mshote amesema kuwa kampuni hiyo imejipanga kikamilifu kuhakikisha mbolea inapatikana kwa wingi licha ya kuongezeka kwa mahitaji.
Kwa sasa nchi yetu mahitaji ya matumizi ya mbolea yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa miaka miwili mitatu tulikuwa tukitumia mbolea aina tofauti tofauti takriban tani 300,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi kutokana na juhudi mbalimbali zilizofanywa na serikali ikiwemo mambo yanayohusiana na ruzuku, kuongeza nguvu kwenye ugani na mambo yanayohusiana na umwagiliaji, matumizi ya mbolea kwenye nchi yetu yameongezeka sana kutoka tani 300,000 kwenda karibuni tani milioni 1 kwa msimu wa mwaka mmoja. Sasa utaona ni muhimu, na kama ambavyo serikali imeweza kufanya, imetuunganisha sisi watu wa serikalini kwa maana ya sekta ya umma na sekta binafsi, yale makampuni yote tumeungana katika kampeni hii ambayo leo imezinduliwa na Naibu Katibu Mkuu Dr. Stephen Nindi ya kuhakikisha kwamba zile tani milioni 1 na sasa tunaelekea kwenye tani milioni 1.5 zinapatikana hapa nchini.
Naye afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Bernard Libata amesema kuwa kampeni hiyo inalenga kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa ufanisi, jambo litakalosaidia kuongeza uzalishaji wa mazao katika mkoa.
Kampeni hii inaenda sasa kutuhamasisha sisi kufikia malengo. Mkoa wa Mbeya msimu wa 25/26 una malengo ya kutumia tani 97,275.85. Kwa hiyo kwa kampeni hii ilivyokuja, imekuja kutuhakikishia, kutuondoa hofu katika maandalizi ya msimu wa kilimo kwamba mbolea zinapatikana. Lakini vile vile kampeni hii imeambatana na hamasa ya upimaji wa afya ya udongo.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania,